In the first place.
Wacha kukonganisha.
Ngojea, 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 babe, ngojea, babe, ngojea, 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 babe.
Ni nini bro? Wewe wewe unanikonganisha na mimi. Mbona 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 unangonganisha?
Babe, hebu kwanza nisome.
Wewe na wewe na hizo kamera.
Hebu ngoja nisome hii. Ngoja.
Wewe na hii kamera yako. Kazi yako ndio kuni. Nyinyi ndio mnanikonganishia ndoa yangu.
Hiyo miaka yote tumeishi na wewe 10 years.
Ah, wewe wacha.
Hauko serious. Yaani unaenda kutravel London, unaenda na msichana.
Ah, wacha. Hapa London ninaenda kukutafutia bei.
Wacha niko oh, watoto watatu babe tumezaa na wewe tumeishi.
Nilikuwa wacha na hao watu. Wacha na hao watu. Nyinyi ndio mnanikonganishia familia yangu huku.
Tuwezi babe. Yaani wacha nikwambie mimi umzee akiwa babe tumeishi ya miaka yote.
Eh. Wewe ndio Beirut, Beirut.
Usiwahi niongelesha.
Aki Beirut.
Usiwahi niongelesha.
Beirut kukonge sai. Tafadhali be. Hii suti yangu sifai kukimbia sana, kitambi inachoka.
Usiwahi niongelesha. Usiwahi niongelesha.
Ndoa yangu umenimalizia. Huyo Mercy mahali yako mi niliamua kumwachilia tu afanye kazi yake juu yeye si mtoto. So mi nimeamua Tito nikae tu na maisha yangu tu nitulie.
Mazizi utulie.
Nitulie tu. Saa hii hata watu mahali wako wajui huyu ni Wafula ule alikuwa awali. So hii ni mwaka mpya, inafaa mambo yote iwe tu mapya.
Ikuwe mambo mapya.
Hiyo kitambi kuchoka ni kumaanisha unakula mzuri, uko na afya.
Eh. Aha.
Mkiniona hivi sina shida yoyote.
Eh.
Na kitambi bado sijai kimbia. Siku hiyo mlinipa zoezi ingine kubwa sana ya kukimbia, lakini yote tu ninawaachia Mungu tu, sina
Kale. Unaachia Mungu. Hi guys, welcome to Reality Spark Media. Tunasemanga shukran kwa watu wote wenye mmetusubscribia. Thanks our people kwa support yenu. Let me leo greet some people. Nitaanza na Debbie. Thanks for your support. Kuna Debbie, kuna Tabi, kuna Aziza, kuna hao wengine mmejijua. Mi nimesema asanteni sana for your support na Mungu awabariki. Why don't you just reach me at 10K hii Januari? Tufike 10K alafu Feb tuanze mambo ingine tukiingia Valentine's. Mi nimesema thanks our people na mi bado nawaletea uhondo moto moto. Leo nimejaribu kidogo kidogo, mkaona kuna mtu fulani story yake ilitulia na pia akapotea. Mi nikajaribu kumleta leo atuambie ni nini ako na plans gani ama ako na nini, atupee tukamshene kidogo tujue yeye naye amejipangaje. Niko na nani other than Mr. wetu Mr. Deluyama.
Yes.
Mr. Wafula, karibu.
Asante.
Najua watu sahii wanapiga makofi wanasema Wafula. Wafula sasa.
Niko poa.
How is life now?
Niliamua kutulia kwanza.
Eh, uliamua kutulia.
Yes. Siku hizi huyo
Masi yako wapi? Watu wanataka kujua masi yako wapi, anaendelea aje?
Mercy mahali yako mi niliamua kumwachilia tu afanye kazi yake juu yeye si mtoto, ni mtu mzima.
Masi si mtoto. Hmm.
Na kama Mungu ameamua tutarudi tuendelee kulea watoto ni sawa. Juu watoto wangu bado niko nao na si naendelea nini.
Hmm. Eh.
Juu leo unajua ni back to school.
Oh, leo by the leo ni back to school. Watoto wanarudi shule leo ama wamerudi leo?
Yeah. So nimekuwa nimewapeleka shule.
Mm.
So wakaniambia salamia mama.
Salimia mama, lakini
Lakini sasa unajua mama ni nani?
unajua Wafula mama ni Masi. Tukiwa hapa last time kuna kitu uliongea, hiyo kitu haikuwa inaisha kwa akili yangu na nilicheka. Na pia mimi kama uko pale na wewe unajua wewe ni mtu wangu, siku moja tukikosana naweza fanya ile kitu ya Wafula alisema. But sometimes Wafula ako na chocha zake. Ati ulienda kaenda kanunua hii kitu ya kuvalisha nguo za wanawake.
Eh,
Ukaivalisha nguo ya Masi.
okay.
Hebu tuelezee venye ulisema.
Unajua ukiwa unapenda mtu na kuna nguo yenye bado alikuwa anaipenda, unachukuanga hiyo kitoli unafalisha.
Mm. Mm.
So na unamfalishia. Hata nilikuwa nimeiweka na zawadi hapo, ikiwa hapo nikisema Mercy, najua uniongeleshi, lakini siku moja utanikumbuka tu.
Mm. Mm. Mm.
So hiyo ilikuwa ni kumkumbuka, yani asinilitoke kwa mawazo.
Kumkumbuka. Okay, so saizi Masi yako na plans gani after umekuja hapo ukamwambia endelea kufanya mambo yako, enda huko fanya. Na sijaona akifanya tena. Ni kama alinyamaza.
Acha alinyamaza.
Sikuona juni, sikuona akifanya tena. Enda wafanye mambo zako sijui nini na nini. So from there Masi saizi anaendelea hata kama hamko pamoja, lakini lazima maybe kuna kitu umefuatilia ndio before useme umeamua kulea watoto, kukaa peke yako, lazima kuna venye unafuatilia kitu anafanya. Kama watu ungependa kujua Masi saizi Masi anaendelea aje?
So upande ya Mercy alinipigia tu simu akaniambia nimemchomea wakati huo. Watu wanamuuliza mbona kulienda hivyo kukakuwa hivyo. Kaniambia hivyo, nikamwambia lazima urudi kwa ndoa yako, tukae ndio nitengeneze mahali. Juu huko watu wanamuuliza Wafula aliendaje, akaendaje. So mi nimeamua Tito nikae tu na maisha yangu tu nitulie.
Utulie.
Nitulie tu. Saa hii hata watu mahali wako wajui huyu ni Wafula ule alikuwa awali. So hii ni mwaka mpya, inafaa mambo yote iwe tu mapya.
Ikuwe mambo mapya. So huoni kama plans, huoni kama mkirudiana na Mercy ama vipi?
Ni mpango wa Mungu, kama Mungu ataamua turudiane ni sawa. Juu mimi bado ninampenda. Hata yeye mwenyewe hata mahali yako anasemanga yeye hawezi rudi turudiane na yeye. Lakini nashukuru hata tusiporudiana na yeye niko na watoto, amenisalia watoto. Mimi hao watoto saa hizi wako shule. Uzuri wako boarding, so hakuna mtoto anakuja nini. So mimi Tito niliamua kutulia tu. Sina.
Kama ningependa kuuliza Mr. Wafula, so saizi nani anashughulikia watoto na vitu zingine za nyumbani, ama maybe nani anashughulikia vitu za nyumba yako ama nani anashughulikia watoto saizi?
So, unajua kwa saa hizi sina mtoto ati mdogo mwenye ananyonya, tukuwe na shughuli ya kuangalia. Watoto wangu ni wakubwa wote. Wamekuwa sikukuu nyumbani na mama. Nimeenda na mama tukapika shopping, watoto wamerudi shule Tito. Sasa kwangu kwa hakuna mtu, ni Wafula peke yake ako huko. Unanielewa? So watoto si paka mwezi wa 4 ndio tena tupatane na watoto tena vile wameingia shule.
Oh, wako boarding.
Wako boarding.
So wameenda huko, lakini si watakama hapa katikati ba half term na vitu zingine.
Hapa katikati wakikuja ndio sasa nataka tuone kama Mercy atarudi. Unajua kama atarudi ndio nataka ni sawa.
Sawa. But si tu unamforce.
Si ninamforce, huyu ni mtu mzima. Si ninamforce. Hata vitu zenye alikuwa anafanya huko nje, mi nimeamua kumwachilia. Nilimwambia we fanya vile unataka.
Nakumbuka ukimwambia.
Nilimwambia yeye fanya vile unataka hiyo mambo yote. Lakini juu watu wamesema wamenimiss Tito, nikasema wacha nikuje niwaambie tu, niwaambie happy new year, Merry Christmas.
Be happy new year.
Ninajua hii January ni ngori. Saa hii watu wako na wasiwasi juu ya back to school.
Back to school.
Lakini msikuwe na wasiwasi, mambo yote Mungu hufungua njia.
Wafula, mimi sitasahau kukuuliza hata kama mambo ilienda ikiisha, lakini huenda ndo nimepata wakati wa kukuuliza hii maswali. How are these two ladies and where are they? Hawa kina Diana na anaitwa mwenye alikuwa nani huyu? Terry.
Terry na Diana. Hawa watu unajua hiyo ni mwaka jana. Na hiyo mambo niliamua kuachana nao kabisa. Kwanza sijawahi ongea nao na tena huyo mtoto Tito sio wangu.
Hujaongea na wao? Wafula.
Juu angekuwa wa Diana.
Wa Terry, wa nani, wa Diana.
Angekuwa ni wangu, angekuwa hii wakati amenipigia simu.
Hajai kutafuta tena?
Hajai nitafuta hata aniambia ati kunaendelea aje. Unajua hawa wanawake hawa wadogo wadogo walikuwa na mambo yao, walikuwa wanataka tu kukula do.
Ni kama alikuwa na mambo yake. Kukula do. Wafula, unataka kusema hujai ongea na wao?
Unajua hawa watu ni pesa tu. Hata hakuna.
Leta.
Hakuna, mi simu naweza kupea.
Tutafute namba. Ndio hii. Tunatafuta hapa namba ya nani? Ya Terry na namba ya nani? Anaitwa
Diana.
Diana. Mpaka unamjua mimi ni sawa. Wafula, tuwekee password. Si tutafute namba ya Terry na namba ya
Hata hakuna na nilifuta wote, hakuna paka message yote.
Hakuna Wafula. Wafula ame unlock simu. Tunataka tuangalie. Tuone nini iko hapa kwa hii mambo ya Wafula. Wafula. Sitaki kusanitize simu yako. Hata kama umenipea nikiingia mpaka kwa WhatsApp. Nimefungua hadi WhatsApp, lakini hatukuwa tufanye ile kitu sometimes. Tunaangalianga lakini si tu sanitize Wafula. Okay, kama Wafula uliamua ulibadilika, hakuna shida. Hakuna haja tuangalie simu yako ati maybe kuna kitu. Yeah. Kama ulibadilika, mimi naambia mtu thank you. Okay, Wafula, uko na plans gani? Maybe ulirudi job ama bado kuna job unafanya saa hizi Kenya, ama ni plans gani uko nayo?
So next week, next month ninarudi so ng'ambo.
Oh, una have kurudi?
Na kurudi. Kuna vitu nilikuwa ninafanya fanya huku Kenya, nimemalizana nayo. So ninarudi sana, nataka Mercy akiwa mzuri tuende na yeye. Juu nilikuwa nataka niende na yeye huko. Sasa yeye ni vile ako na kiherehere para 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 hapa na hapa na hapa. Angekuwa mzuri atulie tuende na yeye.
He.
Ya.
So wewe kuna venye una plan kurudi majuu ushughulikie kazi.
Ya, na Brai kurudi majuu.
Na sasa boma utaachia nani? Watoto na
Watoto hawana shida. Niko na sistangu.
Ule ananifuata, yeye ndio anashughulikia hawa watoi. Mamlaka yote, kila kitu nimekabidhi yeye.
Umeachia sister yako. Anaishi huku ama?
Ah, naishi huku.
Uko anaishi kwa nyumba yako?
Eh.
Uliamua kuleta sister yako akae pale?
Eh, yeye anakaa hapo juu unajua huyu sister yangu hajaolewa.
Ni mtu mkubwa, si mtoto.
Ni mkubwa, si mtoto. So ni mtu anafanya tu kazi yake. Angekuwa ameolewa, unajua singekubali juu atakula mali yangu hapo na mzee yake.
Ni kweli.
Yeah.
Wafula, watu wamekuwa wakikuchaji vibaya ati wewe ni Wafula comedian. Wafula sumbua.
E, wengi wa
Sambula, Wafula wa kuringa, Wafula mwenye pesa anaringa na pesa, Wafula sijui nini. Unaweza tu waambia nini wale watu walikuwa na kufikiria vibaya? Jula, wewe uko na watu wengi walikuwa na kufikiria vibaya. Unaweza waambia nini Wafula pale?
Mimi ile ningependa kuambia hawa watu wenzangu ama rafiki wangu, mumenitusi mwaka jana 2023, Wafula achana, mpaka mnapea advice wife yangu Masi, mnamwambia we Masi achana na huyo Wafula, Wafula hakuna kitu anakusaidia, Wafula ni mtu anapatilisha. Lakini nawaambia hiyo mambo ni ya mwaka jana. Hii mwaka nimetulia kabisa. Hata mimi ni pastor, unaweza kutoa pepo.
Sasa oh, kuna wengine wanasema pale eti siku hizi niko na watu wangu pale wanasemanga kutafuta nyota.
Eh, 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 eh.
Umeanza wewe kutafuta nyota ama bado?
Ah, mimi niliamua mwaka jana hiyo mambo yote nimeyaona Tito, niliamua kurudia Mungu.
Sasa huu mwaka unatafuta nyota.
Hii mwaka ni nyota tu, nyota nyota iangaze.
Nyota tu. Wale watu mnatafutanga nyota pale mkiniambia ati oh nyota sijui mko kwa nani kutafuta nyota. Pia Wafula anatafuta nyota na mimi naomba mkampeleke huko.
Mm,
Pia atafute nyota pale mnatafutanga nyota.
mm,
Sio wanasemanga kwa pasta nani usiku. Kuna pasta wanasemanga anapeananga nyota usiku.
eh,
Wafula, ndawaulizia mafans wangu swali moja hapa kwako.
mhm.
Pia mimi uniambie, mbona ulikuwa unapenda tusichana tudogo kando na Masi?
Unajua sitaki kuongea sana, hii ni mwaka mpya Tito, wacha tu tuyaache hivyo. Nimekwambia saa hii mimi ni mwokofu kabisa, wacha tu hiyo mambo ya hiyo ni kama kuchokosa kinonda ile umekuwa nayo.
Ah, ah. We tuambie, maybe kuna pia watu hapa nje wanataka we. Unajua nitatafuta Diana.
Diana hata ukimpata mimi sina shida na hao, hata siwezi ongea na, hata ukinipigia simu Tito ati ongea na Diana, itakuwa unataka tu nikate hiyo simu na kabisa.
Ah, ah, mimi sikuambia ati ongea na Diana. Mi unajua venye wewe umekuja tumepiga story.
Mm, mm, hapana.
Nimesanitize simu yako kweli? Sasa mimi sitaki kuchokoza mtu.
Mm,
Mimi sitaki, hata siwezi ambia Diana ati oh ongea na Wafula, siwezi.
mm,
Sometimes vitu tunafanyanga kulingana na wakati venye uko. Si vizuri kurudisha mtu nyuma ama kufanya aje.
mm, mm, mm.
Lakini tu tuambie, mbona ulikuwa unapenda utu turika utu tudogo?
Kupigana ama oh, turika. Unajua turika nayo wasichana hawa hakuna hata msichana hawa amesoma amefika wapi. Msichana asiai kwambia ati juu amesoma hakuna kitu utamwambia. Wewe unaweza kosa kusoma saa hii uwe ulifika class 2, lakini ukiwa na pesa, pesa imesoma.
Pesa imesoma.
E, pesa inakuanga umesoma kabisa kila kitu. So hawa wasichana walikuwa wakiona tu pesa, hata si lazima Kiingereza, sikukuwa naongea Kiingereza, ni hela tu.
Wewe unasema tu ni aje?
Ni aje nikichapisha dhao, ananiambia okay, twende pesa.
Pesa.
Na si ati nilikuwa ati unajua mtu ukitoa pesa, mtu anaona huyu ni kama ni malaya na lazima anunue. Hapana. Watoto wanaona shida yenye walikuwa wanapitia, wakaona ai, Wafula ni nani? Ako hapo. Siwacha tucheze na hii pesa, ndiposa wakikula pesa yangu wakati huo.
Sasa hapo ndo ulikuwa unajichezea pale pesa yako.
Hapo hivyo ndio nikaona pesa haki mwaka jana Tito, nimetumia pesa mingi, watu wamekula pesa yangu yote. Hata Masi ukimuona akipiga mdomo hivyo, hiyo nini akisema ati nilimfungia job. Si hivyo, ametekua pesa yangu, ako na 300. Alitoa pesa 300 kwa account. Nilienda account iko empty.
Basi ametekua pesa.
Masi ametoa, ametekua yote. Kumwambia anasema sasa
I wish basi aone hii video.
Masi amenichukulia pesa, sitasema ni mwizi, ila tu ametekua pesa yangu.
Eh,
E, na nikaa wewe uliambia yeye enda utekue pesa ya huyo jamaa.
akatekua kidogo. Mimi siwezi ambia Masi atekue pesa.
Sa, sasa saa hii mfuko ni mkonjwa, wallet haiko mzuri.
Wafula, najua nikikuona nakumbukanga first day ukinifukuza mbio alafu ukafukuza pale Masina ukasema kitambi inachoka.
Mm. Mm. Hey, watu wengi walikuwa wananiambia kweli kitambi linachoka.
Ndakununulia V8.
Wengi mahali unapita hata watoto wadogo Wafula, Wafula.
Kitambi inachoka.
Wafula kitambi inachoka. Sasa ukiona nawaambia ni mzuri kukua kitu kama hiyo kitambi kuchoka ni kumaanisha Unakula mzuri, uko na afya.
Eh. Eh.
Mkiniona hivi sina shida yoyote. Na kitambi bado sijai kimbia. Siku hiyo mlinipa zoezi ingine kubwa sana ya kukimbia, lakini yote tu ninawaachia Mungu tu, sina
Kale. Unaachia Mungu. Wafula, mi sitaki kufungia nje. Nimesikiza mengi kutoka kwako, plani zenye uko nazo, nataka kurudi job, uko mtoto, watoto wameenda shule saa hizi na maisha yako iko poa. Uende uko na kitu nataka kuambia pale hapa mtu nje. Unaweza ambia watu nje wenye kama mtu alikuchaji vibaya, wacha na wale walikuongelelea vibaya. Ni lesson gani umelearn? Before that, before wape lesson yenye umelearn pale before umalizie. Unatuchukia sisi ni wabaya na je, mali tulikupata ama sisi tuli juu maybe unasema hawa watu wallahi bilahi, wengi wanasema wakituona kwa kona lazima wakate. Wewe unaweza tubeba tulikutengenezea ama tuliharibu ama mi naona tulikunyorosha.
Mimi hapo mlininyorosha, mlinipika teki, lakini hapo nyuma nilikuwa nafikiria mnaweza nisaidia huyu mke wangu arudi. Si unaona hati saa hii mmeniacha tu
Lakini unajua kurudi kwa mtu Wafula, hata si tujaribu kurudi kwa mtu ni uamuzi wake.
Ni uamuzi wake.
Ewa, si tunaweza jaribu arudi, lakini kesho tu atoki. So ni uamuzi wake venye mtaelewana mwenyewe. Anamesema Wafula nimerudi na nimerudi kwa amani. Hiyo ni uamuzi wake. Unaona? So sisi hatuwezi sema ati tuna force mtu kurudi kwako. That's your decision. Hiyo ni decision yake na decision yako. So sisi I think umesema tulifanya hivyo, tuko katikati, ndio?
Mko katikati, lakini siwezi walaumu sana. Juu
Lakini tulitenga sasa umeacha turika tudogo tudogo. Sasa iko sawa.
niko sawa, nimeacha turika tudogo.
Lakini hatuwezi amini, lazima siku moja tutapitia tena.
Ah, ina shida, ndawapatia. Siku hizi mimi ninasema hii mwaka na mambo mapya.
Wengine wamesema huu mwaka lazima nitaforce, mtake msitake.
Hata wengi wameniambia wanataka, by the way, natafuta vijana wawili niwapeleke job. Kama mtu
Oh, vijana wawili, vijana wawili, vijana wawili, vijana wawili.
niwapeleke job huko majuu.
Niweke kwa hiyo list, tafuta kijana mmoja sasa.
Wewe sasa utaacha watu huku kweli?
Okay, napigiwa simu na client wengi hapa, ndio naona nashinda nikiangalia simu, mtu asikopi namba, nitaibla.
So
So kama uko na kitu ya kuambia watu pale juu naitwa na client wengi pale, kama uko na kitu ya kuambia mtu pale, kwa wale wamekubeba, wamekujaji vibaya ama kile watu yenye umesoma, ambia tu watu pale tukimalizia Mr. Wafula.
mimi ile ningependa kusema kwamba ninajua hapa awali mlikuwa mmenipepa mbaya mkisema Wafula ni muongo, Wafula ni anaharibu ndoa, anapenda tusichana tudogo tudogo. Mi ninaweza kuambia kwamba hiyo mambo yote yaliisha 2024. Saa hii tuangalie mambo mapya. Hii ni mwaka mpya na mambo mapya. Mimi saa hii si hata sijui niwaambie aje. Saa hii mimi ni vile mnaniona hivi, ninataka kurudi job, niache hii mambo yote yenye Diana Mercy alikuwa ananifanyia. So mimi sina mengi, ile tu nawaambia ukiwa na pesa, mi naambia vijana hao wadogo, hata wengine hao wenye wako wameshapitia ndoa, wako kwa ndoa, usiai cheka mtu akiwa amepitia shida. Inafaa umtafute, umuombee kwanza. Hata sijui kama mlishai niombea, lakini nawashukuru juu mmeniombea, nimerecover, nimerudi, niko sawa, sina shida. Ila tu mi nawaambia Mungu awabariki sana kwa kusimama na mimi, kwa kuombea hiyo ndoa yangu. Bado saa hii mimi niko sawa, sina shida yoyote. Mi ninawatakia tu Januari mzuri yenye fanaka, na Mungu tu awabariki sana. Lakini pale nyuma, ninarudi nyuma kidogo kusema pesa ni maua. Ukiwa na pesa, mimi ninasema juu nilikuwa na pesa mingi sana. Ukiwa na pesa, wachana na hawa wasichana wadogo wadogo. Mimi ndio nimepitia mengi, ninajua kitu yenye wamenifanyia. Ukiwa na pesa, enda nayo kanisani, toa fungo la kumi. Ukishatoa fungo la kumi, wacha pastor akueleze vile utatumia pesa ingine, ama nunua shamba uweke pale. Saa hii mimi ukiona Mercy amenikulia pesa zangu zote, nimepaki hivyo, saa nataka kurudi majuu. Lakini sina mengi, nawaambia tu Mungu tu awabariki sana. Tukutane wakati mwingine.
Haya, sasa umetaja Mercy, ambia Mercy kitu bibi.
Mercy, ninakwambia mahali uko my wife, hata unafanya nikikuita hati mate inaninyonga kaa nyama. Yaani ninakupenda sana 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 sana. Ile nakwambia nitakuja tukae chini tuangalie Vile watoto watakuwa juu saa hii wako shule. Ukuje kama unataka turudi na wewe majuu, tuende na wewe. Mimi ninakupenda tu sana mahali huko. Ninajua hata shughuli yenye ulikuwa unafanya hiyo ile ya nini ulisimamisha juu yangu. So naomba tu ukanitafute tuangalie hiyo maneno vile itakuwa. I love you, my dear. God bless you.
Sina lingine kama Wafula amemalizia, mi ni nani nisimalizie? Mi nimesema asanteni sana our people ama my people. Thanks for your support, thanks for cooperating. Tufike tuka 10K for this month. Mi nimesema asanteni sana, udaku bado inakam. Mi nimesema thank you my people. Tukutane kesho. Bye bye.